Kwingineko, shirika la huduma za wanyamapori KWS kaunti ya Kajiado imeeleza haja ya uhamasisho zaidi ili kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwatunza wanyamapori ili kuzuia visa vya wananchi kuwaua wanyama hao. Shirika hilo liliandaa kikao na washikadau wanaoshabikia utunzaji wa wanyamapori katika eneo la Loitoktok kuweka mikakati ya kutatua migogoro kati ya wakazi wa eneo pana la Amboseli na wanyamapori. Kufikia mwaka huu simba 13 na ndovu watatu wameuawa na wafugaji baada ya kuvamia mifugo. Robert Masai na mengi zaidi.
Tukitunza.
Simba 10 waliuawa na wafugaji waliokuwa na ghadhabu baada ya kula mbuzi mwezi uliopita katika eneo la Imbirikani, Loitoktok. Ni visa ambavyo vinaonekana kuongezeka na kuendelea kuhatarisha maisha ya wanyamapori. Kutokana na hilo, shirika la KWS na wadau mbalimbali waliandaa kikao kujadili namna ya kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta.
Katika siku ambazo zimepita tumeweza kuona visa vingi ya wanyamapori kuuawa na wananchi. Kufika kuanzia Januari mpaka leo tumeweza kupoteza takriban simba 13 ambayo tumeona tumeweza kupoteza katika wengi katika hii sehemu ya Kajiado South na wachache katika sehemu ya Kajiado Central. Vile vile tumeweza kuona ya kwamba tumeweza kupoteza ndovu tatu ambao pia wameweza kuuawa na wananchi katika harakati ya retaliation.
Wadau hao wameeleza hofu yao kuwa iwapo simba na ndovu ambao wanategemewa kuwavutia watalii katika mbuga ya Amboseli wataendelea kuuawa, huenda utalii ukasambaratika katika mbuga hiyo.
Na kama hii jina mbaya ambayo tunaona kwa sasa hii inaendelea, naona ya kwamba hivi karibuni tutapoteza investors wetu, tutapoteza watalii wetu, tutapoteza ajira ambayo wananchi wanapata.
Donors hawataelewa ni kwa nini community wanaendelea kuua wanyama na ilihali wanapata fedha ya compensation ya kuajiri watu na saa ingine ya scholarship. So hiyo ndio wasiwasi wetu kwamba donors wanaweza pull out kwa sababu ya wale watoto ambao wanasomeshwa ambaye ni namba kubwa sana. Ninaomba tu waache kupiga wanyama kwa sababu sisi tunahisi faida kubwa sana kupitia masomo ambayo tunapata kupitia wanyamapori.
Na japo tangu mwaka 2018 waathiriwa wa mashambulizi ya wanyamapori hapa Kajiado wamekuwa wakisubiri fidia, wametakiwa kuwa na subra badala ya kuwashambulia wanyamapori.
Tutaendelea kufanya mikutano na wananchi wetu katika kaunti ya Kajiado ili tuwaelimishe mambo ya compensation, because huenda watu wetu hawana ufahamu bora, na ndio naona wanakimbia kulipisha kisasi kuwa wanyama wetu porini, ndovu na simba. Na kwa upande wa compensation pia ningependa niambie KWS, msio mnachelewa sana, kwa sababu mkichelewesha mambo ya compensation, hiyo ndio inafanya watu wetu huenda wakafikiria mambo ya kufanya retaliation kuwa wanyama wetu.
Pia viongozi wa kisiasa pamoja na wale wa serikali wakiwemo machifu na manaibu wao wametakiwa kuendelea kuwahamasisha wananchi kutafuta mwafaka ya kuendelea kuwatunza wanyamapori ili waendelee kuleta faida. Mkutano huu huenda ikatoa afueni kwa changamoto ya migogoro ya wanyamapori ambayo bado ni kero hapa Kajiado. Hata hivyo, waathiriwa bado wanalalamikia kucheleweshwa kwa fidia. Robert Masai, runinga ya Citizen, Loitoktok, Kajiado Kusini.